Kwa majina naitwa Isiaka Matias Msuvi. Mimi ni meneja masoko wa kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai na India kuja Tanzania inayojulikana kama Mo Cargo. Sasa leo sisi kama Mo Cargo tumekutana na ndugu zetu wafanyabiashara kujadili ni namna gani ambayo tunaweza kufanya kutoka sehemu moja pamoja kwenda pahala pengine pamoja, yaani kupiga hatua moja mbele, mbili mbele, tukiwa pamoja, kwa sababu wao wana mizigo, sisi tunasafirisha. Mtu amenunua mzigo wake, sisi tunasafirisha. Sasa kama tunavyojua, biashara ni lazima tusaidiane, biashara ni lazima kwenda pamoja, na kama Waswahili wanavyosema, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali lazima kwenda wengi. Kwa hiyo sisi kama Mo Cargo leo tuko hapa kujadili mawili matatu na ndugu zetu wafanya biashara, kuona ni jinsi gani tutakwenda mbali pamoja, na pia kuwaeleza na kuwafafanulia kuhusu huduma yetu hii ya Groupage. Groupage ni kitu gani? Groupage ni kontena moja ambayo mnaweza kushare watu zaidi ya wawili. Kwa mfano, mtu unaweza ukawa unalipa labda dola 300 kwa mzigo wako, lakini kwenye Groupage unaweza ukaenda ukalipa paka dola 280 kwa mzigo wako. Kwa nini 280? Kuna bei za kutolea kontena. Kwa mfano, bei ya kutolea kontena la vifaa labda milioni 34. Ukiweka freight na vitu vingine, unachukua na milioni 34 unajumlisha pamoja, baadaye unagawanya kwa kontena. Kwa hiyo wewe ulikuwa na mzigo wako kiasi kadhaa, utapatiwa bei yako. Wewe ulikuwa na mzigo kiasi kadhaa, utapatiwa bei yako ambayo ni rahisi kuliko ile ambayo ungepakia kwenye loose cargo labda kwa let's say CBM moja moja. Kwa hiyo sisi kama Mo Cargo leo tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana na ndugu zetu na kujadili pamoja ni jinsi gani tunaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ningependa nimkaribishe ndugu yangu Bwana GM aendelee zaidi.
Amedeus Aminiel Mushi ni General Manager wa kampuni ya Mo Cargo Limited ambayo inajihusisha na usafirishaji wa bidhaa kutoka China katika miji ya Guangzhou, Yiwu na Kachao. Lakini kwa upande wa Dubai tunafanya pia, lakini pia tunafanya na India. Kama tulivyoeleza mwanzo kwamba sasa tutawaletea bidhaa nyingine ambayo itakuwa ni groupage. Mwanzo tulikuwa tuifanye, lakini sasa hivi tumekuja nayo, lengo ikiwa ni kusaidiana sisi na wafanyabiashara katika lengo namna ambayo ni win-win situation, wafanyabiashara waweze kupata faida, lakini pia na sisi tuweze kupata faida, tuweze kukua pamoja. Lakini kwa kitu kingine pia tumefungua ofisi pia sehemu ambayo inaitwa Kachao. Hii ni ofisi ambayo ni mpya, mwanzo ikuwepo. Lengo ni kuongeza wigo wa sisi kufanya biashara na wafanyabiashara wetu katika maeneo mbalimbali tofauti zaidi. Hivyo nilikuwa na wasihi muweze kuja tufanye biashara pamoja, na bei zetu zitakuwa ni nafuu, kwa sababu kwa wakati huu tumewaletea groupage ambayo sisi tumeona kwamba hii itawanufaisha zaidi ya kufanya loose cargo, kwa sababu kwenye upande wa loose gharama kidogo ziko juu. Hivyo njooni tuzungumze pamoja, tufanye biashara pamoja, tuweze kwenda mbele pamoja.
Kampuni yetu hii tayari hub kuu ambayo iko Yiwu, nafikiri imeshaanza kazi, na mgeni wetu hapa ameshaanza kuelezea kwamba Yiwu imeshaanza operation, inafanya kazi vizuri, ambayo ni branch yetu, lakini pia Kachao kwa ajili ya vitambaa, soko kubwa la vitambaa maarufu Kachao, ishaanza operation, inafanya kazi, na Dubai inafanya kazi, na India tulifungua kitambo pia nayo inafanya kazi, na tayari soon, japo Guangzhou inaanza kazi, lakini tutafungua rasmi kwa ajili ya operation ambazo tunafanya sea cargo kwa ajili ya full container kwenye zote ambazo tumetaja. Tunafanya groupage. Groupage means wanaweza akajaza container watu wawili, zaidi ya mtu mmoja, watu wawili, watatu, wanne mpaka watano. Lakini pia tunafanya loose cargo. Ndizo kazi zetu.
Katika kampuni nyingi groupage inawezekana sikuwa ni kampuni ya kwanza kuofa kwa wateja. Groupage inawasaidia, inapunguza gharama, haina tofauti kubwa na loose cargo. Loose cargo unaweza mkapakia zaidi ya watu 10 kwenye container, watu watano, lakini gharama zinakuwa ni juu kidogo. Groupage wanaweza wakajichanga watu wakapakia wenyewe mzigo na wakauleta kwa pamoja. Lakini pia sisi tunajali muda kwa wateja wetu, lakini pia tunaweza tukawapa loan wale key customers na tunawahakikishia mzigo ukifika on time tunawapa, na tuna wateja wetu wale ambao ni key customers tunawapa loan.
Asante.
Everyone, I'm Felix from China. I'm partners with the Mo Cargos. We are mostly responsibility receive the goods from China and then send it to Tanzania. Right now, we have the warehouse in Yiwu, Keqiao, Guangzhou. Right now, we also have the warehouse in Dubai and India. What we are doing is quickly receive the goods, measure the goods, and then quickly turn the goods from China to Tanzania. Right now, we have the service with loose cargo and groupage and the full containers. If you need any goods from China sent to Tanzania, you can contact us, Mo Cargo. Thank you.